Twende sasa. Twende sasa. Wewe.
Kwanza mimi niwapongeze, sawa? Niwapongeze kwa dhati. Unajua tunapokuwa mashabiki ni kutengeneza kundi la watu wenye mtazamo unaofanana. Ni heri kubwa sana. Sasa nyinyi kupitia ushabiki wa Simba mnaunganisha mawazo, mnakwenda kuhudumia jamii. Mimi nawapongeza sana kwa hilo. Kwa sababu wanasema kila timu unaiona ina mashabiki, si ndio? Lakini uimara na ubora wa timu ndio unaweza kutengeneza kikundi kwenye eneo fulani kikawa kikundi imara. Kwa Simba hakuna ubishi kwamba ni timu kubwa, ni timu yenye mashabiki wengi, ni timu yenye mashabiki wenye mapenzi ya dhati. Kwa mimi la kwanza niwapongeze kwenye hilo. Lakini la pili, siku kama hizi mnapokuwa mnakwenda kufanya majukumu fulani ya kijamii katika mazingira ya kawaida ya kishabiki, ndipo unapoongeza mashabiki wengine. Sawa? Sababu mashabiki sasa wanaanza kujifunza kumbe hawa sio kushangilia ushindi tu wa Simba, si ndio? Wanatamani kuona na jamii na yenyewe pia inafaidika na ushabiki wa Simba. Mimi mwenyekiti pamoja na mashabiki kwa ujumla ambao ni washikaji, tuko huko mitaani, mimi nawapongeza sana. Lakini sambamba na hilo, mimi niseme jambo moja. Sote tunajua sasa tunakwenda kwenye sensa, si ndio? Kupitia ushabiki huu wa Simba, si ndio maana yake? Hili ni jukumu la kitaifa ili tuweze kupata maendeleo, tuweze kupata dhamana ya vitu mbalimbali, kwanza na sisi wenyewe kujua tuko wangapi, si ndio? Mimi nawaombeni mkawe kioo cha kuhamasisha kupitia ushabiki wa Simba, si ndio? Muendelee kubeba ujumbe wa sensa kwamba sisi Simba tuko tayari kuhesabiwa. Kwa nini wewe usihesabiwe? Kwa mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya jukumu kubwa sana la uhamasishaji, na dhana kubwa sana ya Simba itapatikana kwamba kumbe sambamba na kufanya haya mambo ya kawaida pia tunafanya mambo ya kuisaidia serikali, kwa sababu sasa hivi kampeni iliyopo ukiangalia sasa hivi watu wapo kwenye mafunzo, watu wako kwenye sehemu mbalimbali rasmi kwa ajili ya kuanza kwenye hili zoezi. Kwa hiyo mimi niwaombe kwenye hii Simba Day muubebe ujumbe wa watu kwenda kuhesabiwa kwa hiari na kutoa ushirikiano kwa serikali.
Mimi kama mwenyekiti ambaye ni mwakilishi wa wanachama na mashabiki wa tawi la Simba Mafinga, ninawaomba mashabiki, kwa sababu tuliokuja ni wachache ambao tumekuja kuwawakilisha. Ninawaomba mashabiki wa Simba Sport Club ndani ya wilaya ya Mafinga popote pale, ili zoezi la kuchangia damu liwe endelevu, na mlango kupitia mganga mkuu wa hospitali ya wilaya Mufindi amesema mlango uko wazi kwa yeyote, siku yoyote kuanzia sasa, tuje tushirikiane kutoa damu, kwa sababu damu inahitajika kila wakati.
Kwa ujumla wake, mahitaji ya damu ndani ya hospitali yetu ni makubwa sana. Nasema mahitaji ya damu ni makubwa sana kwa sababu ya idadi ya wagonjwa ambao tunahudumia. Na sasa hivi kwa mwezi mmoja hospitali ya mji wa Mafinga inahudumia wagonjwa zaidi ya wagonjwa 13,000 kwa mwezi mmoja. Wagonjwa hao ni wagonjwa ambao wanatoka ndani ya halmashauri ya mji wa Mafinga, lakini kuna wagonjwa wengine ambao wanatoka kwenye halmashauri nyingine ambazo zinazozunguka. Halmashauri kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Mbarali wanategemea huduma ndani ya halmashauri ya mji wa Mafinga, lakini halmashauri ya Iringa vijijini pia wanapata huduma kwenye hospitali yetu. Halmashauri ya wilaya ya Mufindi, halmashauri ya Wanging'ombe, kwa sababu kumbuka Makambako bado kuna kituo cha afya, kwa huduma zao asilimia kubwa wanategemea ndani ya hospitali ya mji wa Mafinga. Lakini kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanatoka kwenye wilaya ya Kilosa ambao ni jirani na mkoa wa Morogoro, wanapata pia huduma kwenye hospitali yetu ya mji wa Mafinga. Kwa mahitaji ya damu kwenye hospitali yetu ya mji wa Mafinga ni makubwa sana. Mahitaji ya damu kwa mwezi ni chupa 70 za damu. Kiwango cha damu ambacho sisi tunahitaji kama hospitali ni kikubwa sana. Ikumbuke hospitali yetu inapatikana kwenye barabara kuu inatoka Dar es Salaam kwenda Zambia. Tumekuwa tukipata ajali nyingi sana. Majeruhi wengi wa ajali hizi wanahitaji damu kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sio hicho tu, katika wodi la kina mama kujifungua, wakina mama wanaopata huduma kwetu ni wengi sana sasa hivi. Na kina mama wajawazito wanahitaji damu muda wote. Ukienda kufanya operation ya mama mjamzito lazima uwe umefanya maandalizi ya uhakika kuhakikisha kwamba unapata damu. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kuhakikisha kwamba asiwepo mama mjamzito yeyote anayefariki kwa sababu ya kukosa damu. Kwa swala la damu kwetu sisi ni kipaumbele kikubwa sana na mahitaji ni makubwa sana.
Nichukue fursa hii kuwashukuru wanasimba wote wa tawi la Mafinga kwa kuja kutusapoti kuweza kuchangia damu ili kuokoa uhai wa wagonjwa wetu, kwa sababu ni mara nyingi sana tunakosa uwepo wa damu. Mara nyingi mnaona ambulance zinaenda Iringa zinawakimbiza wagonjwa kwa ajili ya kuokoa uhai, na ni wachache sana ambao wanakuja kujitoa, ni moyo. Kwa hiyo tuwashukuru kwa namna ya pekee kwa kujitoa kwenu.
Tumepata pale mpaka sasa tumepata uniti 11. 11 kwa uhitaji. Asanteni sana waliotoa kwa uhitaji kwa halmashauri kwa mwezi tunahitaji chupa 72.
Tunachangia damu kwa sababu hospitali yetu ina uhitaji mkubwa sana wa damu. Tuna wagonjwa wengi lakini damu imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuchangia damu kuwasaidia wenzetu wenye uhitaji.
Twende, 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 twende.